Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda, na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8. Ni kusanyiko takatifu lililoamriwa na Mungu.
Kwa hiyo ibada yenye maana inaanzia ndani ya mtu, alafu namba mbili inaenda sasa kwenye sadaka yako uliyoleta, kwenye matoleo yako, zaka yako, sadaka yako, ya kwamba hiyo unayoleta sasa ndiyo ile yenyewe. Kweli hiyo sadaka ndiyo mzaliwa wa kwanza, ama umechukua chukua yale mabaki ukasema sasa haya? Maana kuna watu ambao tumechukulia kwamba Mungu ni Mungu wa masalio salio, yale yaliyosalia. Wengine tunatoa zile chenchi chenchi zile sarafu 500 500, 200, 100, 50, hizo ndizo tunazompelekea Mungu. Na juzi nilisema ya kwamba niliuliza tu swali la changamoto hapa kwamba unadhani Mungu ana haja sana na hiyo hela yako? Halo, watu wa Mzumra, Bwana asifiwe. Unadhani Mungu ana haja sana na hiyo zaka yako ya ambayo usipoitoa anaweza akawa kwenye hali ngumu sana, ye na malaika zake. Maana kuna watu wanafikiri ya kwamba zaka anayotoa inapeperuka kwenda mbinguni kulipa malaika mishahara na kumlipa Mungu au kumhonga ili akubariki zaidi. Mungu ana haja na moyo wako, na kwa kadiri unavyokuwa mwaminifu, unavyokiri uwakili wenye uaminifu, unajitengenezea mazingira ya moyo wako kuokolewa. Hivi ninazungumza na watu hapa. Mungu ana haja na moyo wako. Na jana tukaona ya kwamba ule mti uliowekwa bustanini uliwekwa kwa ajili ya kitu maalum kinachoitwa test. Test, sio temptation. Test ni kipimo, temptation ni jaribu. Mungu hamjaribu mwanadamu, ila Mungu anampima mwanadamu. Haleluya. Na nilisema ya kwamba hata leo Mungu anatupima. Anatupima kwamba sisi tutakuwa mawakili waaminifu, na ndiyo maana kuna wengine wanazikosa baraka za Mungu kwa sababu wamepimwa wakashindwa kutokeza kwenye kipimo. Kwa Mungu anaona huyu nikimbariki huyu nitakuwa nimemletea matatizo. Nikimletea mali, nikimletea fedha, nikimwongezea mvuto. Maana hizo zote ni karama, hizo zote ni zawadi ambazo Mungu anaziweka kwenye maisha yetu ili tuwe mawakili waaminifu kwa zawadi hizo. Mungu anasema huyu mtu nikimpa nitamwangamiza. Kwa ili nimsaidie, ngoja nisimpe kwanza, maana kipimo kinaonyesha kwamba hataweza kubeba. Na kwa mfano hata katika matoleo, nisikilize vizuri sasa. Kwa mfano katika matoleo huwa ni rahisi sana mtu kurudisha zaka na kutoa sadaka kwa pesa ndogo. Halo? Ni rahisi mtu kuwa mwaminifu katika matoleo kwa fedha ndogo. Shilingi 1000 kutoa tu 100 ya zaka na 100 ya sadaka, haoni shida. Inavyopanda juu ikawa 10,000, kutoa 1,000 zaka na 1,000 sadaka sio ngumu sana.
Inapoanza kuwa 100,000, Halo, unajua ndio akili za kibinadamu zilivyo. Kutoa 10,000 zaka, 10,000 kwenda juu sadaka, inaanza kuwa ngumu. Ikianza kuwa milioni, zaka inakuwa shilingi ngapi? Zaka inakuwa 100,000 na sadaka inakuwa 100,000 kwenda juu, si ndio? Hapo ndio kwenye mtihani sasa. Laki nzima niipeleke kwa Mungu. Unajua tafsiri yake ni hii. Ukiona kwamba unaweza kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, lakini unashindwa kuwa mwaminifu kwa vile vikubwa Mungu anavyokupa, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu usinipe vikubwa. Halo, mwamsha aliyelala, mwambie kwamba unapitwa na ujumbe hapa. Hiyo ndio tafsiri yake. Ukiona ya kwamba unaweza kuwa mwaminifu kwa shilingi 1,000, lakini kadri baraka zinavyoongezeka unashindwa kuwa mwaminifu, tafsiri yake ni hii ya kwamba Mungu usinipe vitu vikubwa, maana ukinipa vitu vikubwa, ukinipa fedha nyingi, sitakurudishia. Wangapi hawapendi Mungu akiwapa vitu vikubwa? Ha. Wote tunapenda akitupa vitu vikubwa, si ndio? Sasa kwa nini hatumrudishii? Mungu atusaidie. Haleluya. Na ndio maana masomo haya yanakuja. Ndio maana yanakuja kila wakati kutusaidia kurudi kuwa mawakili waaminifu. Na tukasema kwamba Habili sadaka yake ilikubaliwa na ye mwenyewe kwa sababu aliamini kwamba Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingapi? Vyote. Na kuamini hivyo ni ishara ya kukiri ya kwamba hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Wokovu haupatikani mahali popote wala kwa mtu yeyote isipokuwa Yesu Kristo. Na haki ya mwanadamu inatolewa na Yesu Kristo kwa imani kupitia Yesu Kristo. Lakini pili, alitoa kwa imani. Alikuwa na imani. Na hiyo ndio hatari pia inaweza kutukumba sisi leo, Wakristo wa leo. Unaweza ukawa ndio unatoa hesabu ile ile inayopaswa, lakini huna imani. Unatoa pasipo imani. Yaani unatoa mradi umetoa. Mungu anataka na hiyo imani. Haleluya. Sasa leo tutaendelea Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au atatoa nini badala ya nafsi yake? Uwakili wa umilele. Hivi ukipata vitu vyote duniani, ukapata majumba, ukapata fedha, ukapata watoto wazuri wa kike na wa kiume, ukapata elimu na madigrii na madigrii, ukapata mvuto na umaarufu, ukaenda kila mahali dunia nzima, wewe unasafiria ndege, unasafiria ndege. Haya, ukaukosa uzima wa milele, umepata faida gani? Ndio yale ambayo Pastor Temba anasema kwamba ni bure kabisa, ubatili mtupu. Ikiwa utafanikiwa katika mambo yako yote duniani, lakini ukashindwa kuokolewa, Ukakosa kuokolewa, hakuna hasara kama hiyo. Na sasa hii ngoja niiseme vizuri kabisa, mahususi kwa Waadventista. Yaani ukawa Mwadventista alafu usiende mbinguni. Halo, unanisikia vizuri? Ukawa Mwadventista alafu usiende wapi? Mbinguni. Hakuna hasara kubwa kama hiyo. Unajua hapa anazungumza na watu ambao mioyo yao ipo nusu nusu. Nusu wapo kwa Mungu, nusu wapo kwa shetani. Leo wako kwa Mungu, kesho wako kwa shetani. Asubuhi wako ibadani, jioni wako kwa waganga wa kienyeji. Asubuhi yuko ibadani, katikati ya ibada inaendelea, anafanya mawasiliano ya kwamba mzigo wangu umefika wapi? Mzigo wangu umefika wapi? Siku ya Sabato ibada inaendelea, anaulizia kwamba hilo fuso limefika wapi? Ile mbolea yangu mmeisambaza huko shambani vizuri? Siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Alafu anafikiri ya kwamba yuko salama kabisa kwa sababu amebeba Biblia, kwa sababu ameingia darasa lesoni, kwa sababu amepewa nafasi ya kusoma fungu kuu na ombi, kwa sababu amekuwa mwenyekiti wa ibada. Anafikiri ya kwamba yuko salama. Neno la Mungu linasema ukipata hivyo vitu vyote vya dunia alafu nafsi yako ikapotea, ni hasara kubwa. Unajua ni bora usingemjua Yesu. Yaani bora ungeangamia kama tu kitu tu kingine chochote kuliko umjue Yesu, ukaijua na sabato yake, ukajua na utaratibu wake, alafu ukapotea. Bora ungebaki duniani ule maisha yote, ule maisha yote. Sasa ya duniani umekosa vizuri. Tuko pamoja? Kwa sababu kutokana na maisha ya namna hiyo, maana hayo ni maisha ya kuigiza mbele za Mungu, ndiyo yanayoitwa maisha ya kinafiki mbele za Mungu. Kwa hiyo duniani haupo vizuri, kwa hiyo haujafaidi ya dunia. Pombe hujanywa vizuri, wanawake hujatembea nao vizuri, wanaume hujatembea nao vizuri, kuiba hujaiba vizuri, alafu ibadani napo hujaabudu vizuri, mambo yako na Mungu hayako vizuri, mbingu unaikosa. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu hashughuliki na vuguvugu. Walio vuguvugu anawatapika, wale wanafiki wote anawatapika, wale mguu ndani mguu nje anawatapika, hashughuliki nao. Na hata malaika, ili ujue Mungu uko serious, hata malaika wa mbinguni. Ukisoma Ufunuo 12 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na kundi la malaika ambao hawajachagua upande. Kulikuwa na malaika ambao wako katikati. Wengine wako upande wa Mikaeli, wengine wako upande wa Lucifer. Lakini kuna kundi ambalo linaangalia upande utakaoshinda, linaangalia kwamba atakayeshinda nitajiunga naye. Matokeo yake Mungu akawaondoa wale waliokuwa upande wa Lucifer na wale waliokuwa katikati. Sasa ni hatari kuishi maisha ya katikati. Ni hatari kujaribu kutafuta mali za dunia hii alafu ukasahau roho yako, ukasahau maisha yako ya umilele, ukasahau uaminifu wako, ukasahau ya kwamba kuna siku utatoa hesabu ya maisha yako, ya mali Mungu aliyokupa, ya watoto Mungu aliyokupa, ya talanta Mungu aliyokupa, ya muda ambao Mungu amekupa kuishi duniani. Ulitumia miaka 70 kwa namna gani? Umeishi miaka 20 ulitumia kwa namna gani? Umeishi miaka 100. Katika miaka hiyo 100 ulitumia kwa muda gani? Kwa kufanya vitu gani? Sasa Kumbuka fungu hili linasema hivi ya kwamba mtu yeyote akitaka kufanya nini? Kunifuata. Maana yake ni nini? Yako mambo matano ya msingi sana hapa. Jambo la kwanza, swala la wokovu ni swala la mtu binafsi. Halo? Swala la nini? La wokovu ni swala la mtu binafsi na sio swala la kundi. Unajua kuna watu wanaamini kwamba tutaokolewa kama kanisa. Kwa hiyo ndio kitu kinachowapa pressure sana, wanashindwa kukaa nyumbani. Kwa sababu anahisi tunaokolewa kama kanisa. Kwa hiyo usishangae watu wanakuja kanisani. Wengine hawaji kwa ajili ya nafsi zao, wanakuja wakidhani ya kwamba tunaokolewa kama kanisa.
Nena na wana wa Israeli